Al-mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo katika kurasa huu nambari 122. Anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Asema tanqusul khataya kama tanqusul shajara waraqaha. Mtume anasema inna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, hakika maneno haya ukiyasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar, maneno haya manne ukiyasema mara moja tu, anasema tanqusul khataya, maneno haya yanaporomosha madhambi yako, kama tankusu shajaratu waraqaha, kama vile mti ambao unaporomosha majani yake. Ukitamka maneno haya mara moja tu, basi madhambi yako yote unasamehewa, yanaporomoka kama vile mti ambao unaporomosha majani yake. Lakini vile vile waqala alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume anasema laqitu Ibrahima alayhi salatu wasalam lailatul usra, nilikutana na Nabii Ibrahimu wakati nilipokwenda safari yangu wa Isra wal Mi'raj. Faqala Nabii Ibrahim akanambia, ya Muhammad, e Muhammad, iqra ala ummatika salamu, wapelekee salamu kwa umma wako, wasalimie umma wako Muhammad. Kisha baada ya Ibrahimu kumwambia Muhammad maneno haya, wakhbiruhum, kisha akamwambia wape habari umma wako, anna aljannata tayyibatul aturbatin, hakika pepo mchanga wake ni mzuri. Jibrili anamwambia Muhammad, waambie umma wako, anasema hakika pepo anna aljannati tayyiba aturba, pepo mchanga wake ni mzuri, tena udhbatal ma'u, maji yake ni matamu, wa annaha kayani, na hakika hiyo pepo ina milango miwili. Hiyo pepo ina milango miwili ambayo imetiwa kufuli kabisa. Akasema Mtume, ghirasiha, pepo hiyo funguo yake subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ndiyo funguo ya mlango wa pepo hizo. Kwa pepo huko ina funguo zake mbili. Funguo zenyewe ni kusema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Mtume Muhammad anaambiwa hivi na malaika Jibrili kwamba awafikishie umma wake maneno haya ili wapate funguo za kuingia peponi. Usiache kusema maneno haya, usiache kutamka maneno haya walau mara moja tu kwa siku, ili Mwenyezi Mungu akujalie upate funguo ya kuingia peponi siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.